Ni mkutano uliotawaliwa na malupelupe, yaani mauzauza. Baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji wamedai kutoshirikishwa, wakisema mkutano huo ni maamuzi ya mwenyekiti Yusuf Manji pekee. Moja ya ajenda za mkutano huo ni mabadiliko ya katiba. Ajabu ni kuwa haijulikani ni kipengele kipi kinakwenda kubadilishwa au kufanyiwa marekebisho.
Ajenda nyingine itakuwa ni swala la katiba pia. Kesho tukikutana itakuwa ni moja ya ajenda ya kujadili kwamba sehemu gani ya kurekebisha kwenye katiba yetu, sehemu gani ya kufanya maboresho na wapi kuna mapungufu.
Kinachoonekana hapa ni kuwa mwenyekiti Yusuf Manji ana ajenda yake ya siri anayotaka kwenda kueleza wanachama wa Yanga. Wasiwasi pia umetanda, huenda Yanga na wao wanataka kuwaiga Simba kwa kubadilisha mfumo wa uendeshaji kutoka mfumo wa wanachama kwenda mfumo wa hisa.
Ni kawaida tamaduni ya kwetu kwamba kikitokea kitu jirani, basi upande huu mwingine nao wanaangalia bwana kitu ni chanya, sisi tunafanyaje? Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata sisi pia kwenye maendeleo ni vitu vya kuangalia hivyo. Ndio maana tukasema kwamba kuna swali kipengele cha kujadili katiba, kwa sababu mabadiliko kama hayo ya mifumo hayaanzii kwenye mfumo moja kwa moja, yanaanzia kwenye mabadiliko ya katiba. Je, katiba inaruhusu kitu kama hicho?
Katika kile kinachoonekana kuwa uongozi wa Yanga umeanza kuvurugwa, tazama picha hii ya Omar Kaya. Nyuma yake kuna bango la mdhamini wao wa zamani TBL, wakati Yanga walishamaliza mkataba na TBL na sasa wako chini ya Quality Group, lakini bado wanatumia mabango ya mdhamini wao wa zamani. Hii ni ishara ndogo tu kuwa uongozi wa Yanga haupo makini kwenye masuala ya kibiashara na kimkataba. Wakati hayo ya kijiri, Jerry Muro ameibuka na kusema kuwa anaendelea na kazi kama kawaida na kwamba hatambui adhabu ya TFF ya kumfungia mwaka mmoja mpaka atakapopata nakala ya hukumu.
Mimi bado sijapata nakala ya hukumu. Huwezi kukata rufaa ukiwa huna nakala ya hukumu. Huwezi kukata rufaa kwa barua tu. Niombe tupate nakala ya hukumu. Tukishapata nakala ya hukumu tutasoma hukumu yao ilikuwa ya aina gani, na tutaiangalia inasemaje, na ndani ya hiyo hukumu wametumia kanuni na taratibu gani za kunifungia.
Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.